Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Jamhuri yangu ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana kwa kuitikia huu wito. Naitwa Tina Rogart, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Lengo kuu la hii press au lengo kuu ya kuwaita moja kwa moja ni utambulisho wa event yangu ya kwanza kuifanya hapa duniani, hasa hasa kwa mtoto wa kike. Event yangu ya kwanza ya stand up comedy ambayo inaitwa Usiku wa Uthubutu. Kwa hiyo mimi Tina Rogart nikishirikiana na Wakuja Tunakuja, tumeamua kuadhimisha hii event kwa ajili ya lengo kuibua vipaji vipya hasa hasa kwenye jinsia ya kike. Haimaanishi kwamba itakuwa kike peke yake, hapana, lakini kipaumbele ni watoto wa kike, kwa sababu hii ni tasnia ambayo mara nyingi imeonekana ikifanywa na watoto wa kiume na wa kike wakiwa wanaogopa. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii event kwa ajili ya kuibua vipaji vingine ambavyo vyenyewe vitatamani kuwa sehemu ya kujipatia ajira, lakini pia kuwa sehemu ya kufikisha ujumbe kwa nchi yetu na sehemu mbalimbali. Hivyo basi sisi kama Wakuja Tunakuja, nikiwa pamoja na mimi Tina Rogart, hii event itakuwa endelevu, lakini pia tutafanya tour mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji ambavyo vitakuwa tayari kuonesha vipaji. Kwa tutatoa fursa kwa vijana wa aina yoyote ile, kikubwa tu uwe na kipaji. Usiku wa Uthubutu utafanyika hapa Mlimani City tarehe 7 ya mwezi wa 8. Itakuwa Jumatano, kwa kiingilio cha 20,000 kawaida na VIP 50,000, pia na VVIP kwa 100,000. Ukumbi ni hapa hapa Mlimani City Cinemax. Kabla sijaendelea mbele zaidi, kwa sababu niko na ndugu zangu ambao wameweza kuwezesha hili tukio zima kufanyika, kuniunga mkono au kunishika, ningependa pia kuwakaribisha Wakuja Tunakuja. Karibuni.
Asante. Habari ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa ushirikiano wenu na ujio wenu kwa ajili ya kumsapoti Tina Rogart. Sisi kama Wakuja Tunakuja, mimi naitwa Baraka Nyagenda na ndo mwenyekiti wa wanaume wa mkoani ambao kwa sasa wanaishi Dar es Salaam. At the same time pia mimi ndo mtetezi wa mashangazi. Unajua kuna changamoto kubwa sana ya mashangazi Dar es Salaam kuwa undermined na Tanzania kwa ujumla. Tupo na Tina Shangazi Nangai, miongoni mwa comedians ambao wamefanya makubwa sana nchini Tanzania, na naweza kusema kwa upande wa stand up comedians wanawake wa kwanza ambaye ni legend mpaka sasa ni Tina Rogart. Kwa sisi kama Wakuja Tunakuja kwa kushirikiana naye tukaona kuna haja ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda mtaani kutafuta comedians wengine wa kike ambao watasimamisha platforms. Tunaona kwenye majukwaa mengi wanaume kidogo tunakuwa vipaumbele. Kuna wenzetu washatangulia washafanya fanya. Sasa Tina tunaamini yeye anaenda kufanya makubwa zaidi. Nadhani mnaelewa nguvu ya wanawake katika kupushi mambo. Kwa hiyo sisi tunaamini Tina Rogart ataenda kusupport watu huko mtaani. Kwa hiyo waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla tunawakaribisha sana sana siku ya tarehe 7 August, Jumatano, siku moja kabla ya 8/8, tuje hapa Mlimani City Cinemax kwa ajili ya kushuhudia usiku wa uthubutu, namna gani ambavyo Shangazi Nangai Tina Rogart anavyoonyesha uthubutu wake wa kuhost event ya stand up comedy for the first time kwenye maisha yake yote, na siku hiyo pia ata premiere tour yake ambayo ataifanya mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Na leo tumewaita kwa ajili ya hilo jambo, japokuwa kushirikiana na vyombo vya habari ni lazima. Tutafanya media tour at the same time. Next week pia tutakuwa na press nyingine hapa hapa Mlimani City ambayo itazungumzia kwa kina kuhusiana na hiyo tour itakuwaje na comedians ambao watashiriki kuperform katika usiku wa uthubutu ambao watakuwa nyuma yake Tina atakuja kwa mention. Japokuwa pia usiku wa uthubutu haujawa peke yetu, yani, I mean hatujawa sisi Wakuja Tunakuja na Tina Rogart, kuna watu ambao wapo nyuma yetu ambao tayari washaonyesha nia ya kushirikiana na sisi. Tuna ndugu yetu anaitwa Jomi, huyu hapa ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa sanaa Tanzania, na yeye ameonyesha nia ya dhati kuthubutu kuhakikisha kwamba Tina Rogart anaenda kufanya jambo kubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo natamani sana waandishi wa habari kwa nafasi kubwa ambayo mnayo kuhakikisha mna sambaza hili jambo ili wadau ambao wanatamani kumpush Tina Rogart kama ambavyo Wakuja Tunakuja tumeona hichi kitu kwa Shangazi Nangai Tina Rogart, Na wao waje waongeze nguvu zaidi. Kwa hiyo kwa niaba ya wakuja natoa free complimentary kwa waandishi wa habari siku ya event. Wewe njoo tu na press yako moja kwa moja unaingia kushuhudia usiku wa uthubutu wa Tina Nanga. Shukrani sana.